Atusaidie sana. Mungu akaambia Adamu na Hawa, "Zaeni muongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha." Je, Mungu hakujua kama dunia iko na inaweza kujaa? Yeye ndo aliiumba. Lakini leo adui shetani anadanganya, na walio wengi ni wamama, wana sauti ya kusema sita. Na tena wakati tulifanya dhambi alisema tutazaa kwa uchungu. Tutageuza maandiko? Hatutageuza. Leo wanakuambia ujidunge shindano kusudi usipate mtoto. Unafungia presida tumboni, unafungia pastor tumboni, unafungia nabii tumboni, unamuuia mwile ndani, unakubali akufe, na huko nasema utaenda mbingu. Ujiulize, mbingu ya nani utakanyaga? Siku za hatari, na shetani anakuja na watumishi wake kama wanuru, na wanadanganya walio wengi. Lakini neno la Mungu linasema hivi, wengi watasikia, lakini ni wachache watakaoingia. Je, uko muwengi wa kusikia, lakini hauko mwa wale wachache wa kuingia? Jitahidi kuingia katika wale wachache watakaoingia katika ufalme wa mbingu. Mlango umekwisha kufunguliwa. Yesu amemaliza kazi yote msalabani, lakini leo sababu ya siku za mwisho kuwa za hatari, majibu ni mengi, majibu ni mengi, na ndani ya Biblia ndimo mna majibu. Watu wanadanganyika. Hata shetani kwa kumjaribu Yesu alitumia maandiko. Mungu wetu atusaidie sana. Njia ya mbingu ni nyembamba, na usisahau ya kwamba tuko wapitaji, na neno la Mungu linasema ya kwamba mpitaji hakawie kwa nchi ambayo anapita. Hawezi kukawia sababu iko mbio kwenda kwao. Ufanye mambo yako, lakini wewe si wa dunia na mimi si wa dunia, tuko wapitaji. Mambo ya dunia yasituzubalishe, tutayaacha hapa karibuni. Na cha mshangao, mtu akishatoka katika mwili wanasema hawezi kwenda kuzimuni wafumue zile nywele, na zingine zinakatwa makucha, wanatosha rangi. Sasa wewe mwenyewe ulisema unarembesha mwili wako, unaenda kuzimuni, wanaanza kutosha vyenye ulikuwa unajipendekeza hapo. Ni sababu gani? Wakuwatu waende na ile sababu uliipenda, wanaitosha, lakini wewe mwenyewe haukuitosha ndani ya moyo wako kusema hii haipendezi Mungu. Watu sasa ndio wanaanza sema yeah, alikuwa Mkristo, tumfumue hizi nywele asiende na nywele za hivi. Ulishaenda na usidanganyike, mtu akishakufa hakuna msamaha tena wa dhambi zake, anazibeba mwenye nazo na anaenda kusimama mbele ya hakimu mkubwa. Mungu atusaidie sana, tushike neno la Mungu kama vile Yakobo amesema, tuitie kwa vitendo. Na mwanaume mwenyewe anaweza sema hawezi kupenda mke wake, sababu mke ni ubavu ambao ulitolewa ndani ya mume. Sio kwamba apitishe rangi, apitishe makeup, afanye hiki, asuke nywele, afanye hiki. Pepo zinazungumuza. Na wakati mtu anasuka au anapitisha makeup, ile pepo inavutia ule ambaye hana roho wa Mungu, inamwonyesha ya kwamba wewe ungali wapi, mbona unachakaa? Ile roho inaimba ndani yako, unachakaa, mwili wako unauchakaza juu ya nini? Sina wewe uze makeup kuna nipakala. Yule shetani ananongoneza, anasema ndani yako, anasema ndani yako, anasema ndani yako. Akikushinda rafiki yangu, utaenda kununua makeup. Akikushinda utasukisha nywele.
Kushinda utavalia.